Miaka miwili baada ya kusitishwa na mlipuko wa janga la virusi vya korona, hatimaye tamasha la kitaifa la muziki nchini Kenya limeweza kurejea kwa mbwembwe na madoido. Wanafunzi wa shule za chekechea, msingi, upili, taasisi za mafunzo za watu walio na ulemavu, taasisi za elimu ya juu zikiwemo za mafunzo ya walimu, washirika takriban 70,000 wakijumuika jijini Kisumu kung'ang'ania ubingwa katika vitengo mbalimbali vilivyoratibiwa. Kilele cha ushindi kando na kutuzwa kikiwa ni kumtumbuiza rais mara hii Daktari William Samoei Ruto katika Ikulu. Kauli mbiu ya mwaka huu ni Kenya fahari yangu, mstakabali wangu, imesifiwa na waandalizi wa makala ya tamasha hili la awamu ya 94, mwenyekiti wa kitaifa wa tamasha hili Peter Wanjohi akisema ni ujumbe unaodumisha uzalendo kupitia muziki, densi na ushairi.
A dance of the Maasai community will be performed not only by children, not only by children from the Maasai community, but by children from all over the republic.
Densi ya tamaduni ya Kimasai haitaandaliwa tu na watoto kutoka jamii hiyo, bali pia watoto kutoka maeneo mengine humu nchini. Hivyo wanafunzi eneo la Nyanza watapata fursa ya kujifunza utamaduni wa Kimasai kupitia nyimbo, kwa sababu watakuwa na fursa ya kutamba.
So that children in Nyanza will get a taste and learn the culture of the Maasai people through the music because they have an opportunity to perform.
Washikadau katika sekta ya elimu wanaohudhuria tamasha hili la tangu jadi wameelezea kuwa hii ni fursa kubwa zaidi kwa wanafunzi kuonyesha vipaji vyao na linahusika pakubwa kujenga vizazi tambuzi kwenye masuala ya kitaifa ili kufaidi kizazi cha sasa na baadaye, ikizingatiwa kuwa maonyesho yana jumbe mbalimbali kama vile za taifa, uzalendo, amani, ushirikiano, umoja miongoni mwa mengine.
Hii tamasha linasaidia sana vizazi vya sasa, kwa sababu kama singekuwa music festivals, watu wengi wasingejua culture yetu, culture yetu ingepotea. Watu wasingejua utamaduni ulianzia wapi, watu wasingejua nyimbo zetu, wasingejua style zetu za kucheza.
Talanta inasaidia sana kwa wanafunzi. Si kila mtu anakuanga mzuri darasani, sawa? Sio kila mtu anakuwa mzuri darasani, sio kila mtu mzuri kwa uwanja. So mahali uko mzuri, ukisaidiwa utaenda mbali sana. Hiyo inatusaidia tutangamane na Wakenya wenzetu, tuelewe kwamba pia wao ni watu kama sisi tu.
Washindi wa tamasha hili wameratibiwa kutuzwa kwenye hafla itakayoandaliwa tarehe 24 mwezi huu katika Ikulu ya Rais mbele ya kiongozi huyo wa taifa.